Colombia ni nchi inayopatikana katika bara la Amerika ya Kusini, ikiwa imepakana na visiwa vya Caribbean upande wa mashariki, Brazil upande wa kusini, Ecuador na Peru upande wa kusini, bila kusahau bahari ya Pasifiki upande wa kaskazini magharibi. Colombia imebarikiwa kuwa na magorofa ya kifahari, milima na mawe ya kuvutia kama Andes na Picos upande wa magharibi, na watu wake huzungumza Kihispania. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa mwiba mkali kwa miaka mingi iliyopita kutokana na msukumo wa ukoloni. Hata hivyo, havikuzuia kuzaliwa kwa lejendari wa kandanda takribani miaka 46 iliyopita, ndugu Gerardo Alberto Bedoya Munera The Beast, mzaliwa wa Bogota nchini humo miaka 46 iliyopita. Wakati Messi na Ronaldo wakishindana kuweka historia ya makombe na viatu vya dhahabu kabatini mwao, Bedoya anaongoza kwa kupewa kadi nyekundu zaidi ya 45 katika maisha yake ya soka kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Kadi nyekundu kwa viungo wakabaji huwa ni kitu cha kawaida. Muda mwingi hutumia nguvu pale inapobidi ili kuinusuru timu yao na aibu. Ila kwake imekuwa tofauti sana. Hata katika vyumba vya kubadilishia nguo, yani changing room, aliwahi kupata kadi nyekundu. Pengine kadi inayokumbukwa zaidi ni ile aliyopewa baada ya kumpiga mchezaji mwenzake na kiwiko, na baada ya kuanguka chini alimpiga mateke ya moto na kupelekea kufungiwa mechi 15. Kila mwenye mapungufu hakosi ubora, maana Mungu humpa kila mtu kadiri ya mapenzi yake. Mwaka 2001 Bedoya alifunga goli ambalo lilipelekea timu yake kutoa taji la mataifa ya Amerika ya Kusini, yani Copa America. Na baadaye aliisaidia timu yake ya Racing kukaa kileleni kutoa taji la ligi ya Aperture baada ya ukame wa miaka 35. Licha ya utundu wake, Bedoya atazidi kukumbukwa kwa machache aliyofanya katika kariera yake ya soka kwa klabu ya Boca Juniors na Puebla nchini Mexico. Bado jina lake halikaushi mate ya mashabiki midomoni mwao. Pengine klabu ya Independiente Santa Fe itamkumbuka kwa kushinda taji lake la kwanza baada ya miaka 37. Hakuna alifikia rekodi yake kwa sasa, labda Sergio Ramos mwenye kadi 26 angeendelea kusalia Santiago Bernabeu. Katika mahojiano yake na BBC, Bedoya amekiri kwamba haoni heshima yake ya kuvitumikia vilabu kwa moyo ikiandikwa kama rekodi kubwa, badala yake kadi nyekundu alizozipata. Bedoya amefanya makubwa katika michezo 552 ya vilabu 15 alivyovitumikia pamoja na kuingia nyavuni mara 52, na hata katika timu yake ya taifa akiwa na magoli 4 katika michezo 49. Huyu ni Gerardo Alberto Bedoya Munera The Beast. Unaweza ukasubscribe hapo chini na ukaandika maoni yako. Nadhani kuna mtu yoyote anaweza akafikia rekodi hii, kuvunja rekodi ya Alberto Bedoya Munera The Beast, mwanadamu mwenye kadi nyekundu 45 sawa na umri wake wa kuzaliwa.